Familia ya Bashiru Hamisi mwenye umri wa miaka 34, mkazi wa Babati mkoani Manyara, wameiomba serikali na jeshi la polisi kusaidia juhudi za kumpata ndugu yao anayedaiwa kutekwa na watu wasiojulikana. Kwa upande wake, kamanda wa polisi mkoa wa Manyara, Kija Mkoi, amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kueleza hatua ambazo tayari jeshi la polisi limechukua dhidi ya tukio hilo.
Mnamo tarehe 17 mwezi wa pili 2025 majira ya saa 7:30 za mchana tulipokea taarifa kwamba Bashiru Hamis miaka 34, Mnyaturu, Muislamu, mfanyabiashara mafuta naishi Nakwa, anafanya biashara mafuta ya alizeti, kwamba alichukuliwa na watu wanaosadikiwa kuwa watatu na kumpakia kwenye gari kwa nguvu. Gari hiyo walitaja kwamba ni Vanguard nyeupe ambayo haikuwa na namba za usajili. Mpaka sasa bado hatujapata mtu yoyote tunayomshikilia. Kama nilivyosema, uchunguzi bado unaendelea.
Kaniambia naomba tuwapelekee mafuta hapo stendi ya Sheli ya Kweli. Baada ya kuwapelekea mafuta tuliwakuta watu wawili wamepaki gari aina ya Vanguard nyeupe. Baada ya kufika wale watu wakawa wanamwambia, "Hizi ni lita ngapi ambazo umezileta?" Akamwambia lita 35. Akamwambia sisi tulikuagiza lita 40. Wakanipa shilingi 2000, wakaniambia kalete lita zingine 5. Baada ya kuzichukua zile lita 5, nafika kwenye gari ndio wanamchukua, wanampakia, wanampeleka.
Naitwa Amina Ibrahimu, natokea Manyara Babati. Tunasikitika sana kwa mfanyabiashara mwenzetu kwa kutoweka. Yaani alitoweka tu mida ya saa 10, hajaonekana tena mpaka leo. Kwa kweli tunaumia, la kufanya hatuna. Yaani kwa kweli roho zinatuuma sana, tunaomba serikali itusaidie.
Naitwa Fatina Hamisi, kwa jina maarufu la stendi naitwa Kisabuni. Tukio lililotokea stendi, tulisikia ustazi alipigiwa simu ya kwenda kupeleka mafuta dumu 2 na lita 5 dumu 3. Akampigia bodaboda wake, alipofika akampeleka. Walipofika pale wakamwambia aje kuchukua tena galoni nyingine ya lita 5. Wakati bodaboda anapeleka yale mafuta hakuyafikisha, akakuta ustazi anasukuma ndani ya taksi. Ikabidi boda akarudi kwa tulichosikia.